Kutana na Belgian Car Forest, msitu uliojificha ambao umeficha magari yaliyokuwa kwenye foleni, hasa kwenye mtindo wa sasa tunasema yako kwenye jam. Kuna kitu kuhusu sehemu mbalimbali humu duniani ambazo kwa kikawaida yametelekezwa zaidi ya miaka mingi iliyopita. Wengine huita magofu au masalio ya vitu vya kale sana. Sehemu hizi mara nyingi huwa zimetumika miaka ya nyuma na baadaye kuachwa peke yake, zikibakisha historia na kumbukumbu za watu waliopita. Kibaya kwamba sio kila sehemu inaachwa kwa mazuri. Sehemu nyingine hushtua na kutisha sana, kiasi kwamba hata kutembelea huko tu ni lazima roho yako istuke. Mwandishi na msimulizi ni mimi Kevin Wekesa. Belgian Car Forest ni msitu ambao una maajabu makubwa sana, iliyoficha magari yaliyokuwa kwenye foleni, yamejipanga kisawasawa kana kwamba yako barabarani, ili hali yako msituni. Kipindi cha nyuma sana, watafiti wanasema sehemu hii haikuwa hivi unavyoiona sasa. Sehemu hii ilitumika na mzee mmoja aliyekuwa akiishi hapa. Alikuwa akiyachukua magari mabovu na kuyatengeneza na kuuza tena kwa bei ya juu sana. Alikuwa akifanya kazi zake kwa ustadi wa juu, na gari aliyokuwa akitengeneza ilimchukua zaidi ya siku 20. Mzee huyu alidai alipata hali ngumu kwani yeye kupata magari mabovu kwa sababu wengi walikuwa wakimuuzia kwa bei ya juu, na yeye uwezo wa kuinunua bei hiyo hakuwa nao. Alinunua tu alichokuwa ana uwezo nacho. Mzee huyu alifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 12, na mzee huyu baadaye alifariki na kuacha kilichobaki kuwa maajabu. Siku moja kabla hajafariki, aliamuka asubuhi na kupata gari moja imejipanga kwenye sehemu ambayo huwa anatumia kupanga magari zake. Alijaribu kuwaza sana, lakini hakupata jawabu na kuishia kupuuzia tu, akisema pengine uzee ndio unamwingia ndio maana hakumbuki. Keshoe alipolala na kuamuka, akakutana na gari jingine bila kujua limetoka wapi. Alijaribu kufata kama kuna sahihi yoyote ya tairi, lakini hakupata chochote. Kuanzia siku hiyo mzee huyu alipata magari ya kila aina yakijipaki yenyewe. Mzee huyu alidai hakutaka kuguza hadi gari moja, aliacha kama yalivyo. Mpaka kufikia mwaka 1946, jumla ya magari 500 yashajiegesha katika pori hilo. Ilipofika mwaka 1960, alijitokeza mzee mwingine akidai yeye alikuwa mwanajeshi na kusema yeye na wenzie walipangiwa kituo cha Belgium na waliamua kujificha kwenye msitu huu kwa ajili ya kupigana kwenye vita vya pili ya kidunia. Hivyo magari hayo yalikuwa ya wananchi mbalimbali, walikuwa wakishushwa na kuelekezwa kuenda sehemu ambayo ilikuwa ni salama wakati huo wa vita. Baada ya hapo walikuwa wakiyachukua magari hayo na kuyaficha kwenye pori hilo. Lakini mwingine pia alijitokeza na kusema kuwa magari yale yalikuwa yanapaki kwenye pori hili kwa ajili ya kuwasafirisha na kuwapeleka Marekani kwa njia isiyo halali. Baada ya vita ya pili kuanza, walijikuta wanashindwa kufanya biashara zao kutokana na gharama kuongezeka, usalama kuwa mdogo zaidi. Kwa hivyo tuna stori tatu kwa mzee aliyedai magari yalijitokeza yenyewe, ambayo kama kwamba kulikuwa na wanajeshi, basi kwa nini hangeweza kuwaona? Na stori ya pili ni ya mzee aliyepigana vitani na kujificha msituni humu, na mzee wa tatu ambaye alidai yalikuwa magari ya kuuzwa. Sisi tunakuachia wewe uweze kuchagua stori ipi inaleta maana. Lakini pia kumbuka hapo mwanzo tulisema msitu huu una mambo ya maajabu. Ila pia watu husema kwenye msitu huu kipindi cha nyuma sana kulikuwa na watu, na watu hao hawajulikani walikotokea. Ila watu hao utakapotoa sauti katikati ya pori hilo, basi sauti yako itajibiwa kama ulivyotamka maneno yako. Kama utasema mwana, basi utajibiwa mwana. Kama utapiga nduru, basi utajibiwa hivyo hivyo tu. Inasemekana sauti haikuwa moja ikijibu. Siku nyingine sauti za wanawake na hata watoto muda mwingine huitikia. Jambo hili limeishia kuleta maswali yasiyo na majibu, hasa kwa wenyeji wanaoishi maeneo hayo. Na ikatokea unaifata sauti ile, utajikuta unaenda mbele zaidi na mpaka utatokea barabarani bila kuelewa sauti ile imepotelea wapi. Kwa maana ya stori hii, wengi wameweza kuamini mzee aliyekuwa akiishi porini humu na kupuuza stori ya wanajeshi na yule mwingine. Sasa kazi ipo kwako, wewe unaamini stori ipi? Sisi tunakaa pembeni tu na kukuachia wewe fanya uamuzi huo. Ni mimi Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii, Profesa The Globe Documentary.
The Globe Documentary.